Katika hizi nchi nyingi zinazozunguka wanategemea mafuta yapite bandari yetu wapi? Ya Dar es Salaam. Hasa Beira nao wametengeneza matenki yao. Kuna ile sheria ya siku 30 ile ya mafuta. Ongea na watu wa TRA. Kwa sababu kule Beira wameamua kutuzidi ujanja, nao wametengeneza matenki yao. Matokeo yake mafuta yanaanza kupita kwenda Beira, na kwa sababu ana reli inaenda mpaka Malawi. Malawi wana connect tu pale mzigo. Sisi hawa watu wote wakija kwenye mkoa wetu, manake uchumi unaongezeka. Hizo ya sheria kabadilisheni, lakini haiwezekani kwa sababu tuna watu wanatoka Rwanda wanakuja kuchukua magari yao hapa, wanatoka Burundi, wanatoka Zambia, wanatoka Malawi, wanatoka DRC Congo. Hasa ameshachukua gari lake, ameona kuna kitu njiani hapa cha kununua, anakamatwa. Pia mtu huu mzigo shusha, katafute lori linalosafirisha mzigo. Mzigo wa kwangu mimi nataka nikifika nyumbani nipokelewe. Lakini pia tunaua biashara ya mkoa wetu, kwa sababu wateja hawa wakija waje waondoke na vitu vingine, gari linaondoka liko wazi tu, wakati mtu angeweza kununua hiki na kile akaweka kwenye gari lake akapeleka. Na ndio namna ambavyo uchumi unavyoweza kukua. Nyie mnaokamata acheni, hawa ni wateja. As long as ana risiti inaonyesha amenunua godoro, anaonyesha ana risiti amenunua TV, anaonyesha ana risiti amenunua labda redio au amenunua vitenge anapeleka zawadi nyumbani kwao. Risiti na dokumenti zake za gari zote ziko clear kwamba gari ni ya kwake, ameshailipia kodi na anaisafirisha anaipeleka nchi fulani.